Ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi nzuri. Timu zote mbili zimeweza kucheza kulingana na maelekezo ya mabenchi ya ufundi, lakini yote kwa yote Yanga ametumia nafasi aliyoipata na kulingana na uzoefu wa striker Force ambaye tunaona hivi karibuni kuwa ndio mmoja kati ya washambuliaji bora kwa upande wa Yanga, ameweza kutupia wavuni na hatimaye kuongoza goli moja. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa kuna makosa ya kiuchezaji madogo madogo ambayo Coastal wanafanya. Moja, wanarudi wengi nyuma, lakini wanaporudi wengi nyuma ile marking ile inakuwa haipo, tofauti na walivyoanza, kwa sababu kwanza walikuwa wanakaba mpaka kivuli, lakini sasa wanamwacha mtu ana receive, ana turn, anaangalia play mpira wapi, kitu ambacho ni makosa. Kwa hiyo lazima sasa wanapoingia tena Coastal Union lazima wajue kucheza na kuwa wanacheza na washambuliaji hatari ambao ukifanya kosa moja watakuadhibu, wakiwa na mpira ukirudi nyuma watakuadhibu. Kwa hiyo lazima najua kwenye mpira Jesse John, nikwambie tu kuna zone marking, kuna maeneo matatu: eneo A, eneo B, eneo C. Eneo A unafanya marking, eneo C unafanya zone marking, na eneo A, eneo B unasema tight marking. Kwa hiyo unapocheza tight marking, unaposhambuliwa na unapokuwa eneo la kushambulia mpira umenyang'anya maadui, unatakiwa ucheze zone marking. Sasa Coast sehemu ya kufanya marking wanacheza wanakuwa hawakabi. Kwa hiyo ni tatizo. Na mimi nasema kuwa kama wataendelea kucheza kama walivyocheza dakika hizo mwishoni, watafungwa goli la pili. Lazima sasa waongeze umakini na utulivu. Kama walivyokuwa wameanza vizuri, wanakuja wengi nyuma, wanacheza vizuri, wanapeana majukumu, nenda pale, nenda pale. Ndio maana unakuta Yanga walikosa nafasi ya kupenetrate mipira kuwafikia ma center striker. Lakini sasa hivi unaona Sure Boy anajinafasi pale katikati, ana receive kutokea kushoto, anakuja kulia. Kwa hiyo ma midfield wa Coastal bado wanamwangalia Sure Boy. Nikwambie tu kuwa huyu Sure Boy jinsi anavyocheza ni mmoja kati wa midfield hatari, kwa sababu anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anatupa pasi ya mwendo, anapokea pasi. Kwa hiyo lazima Coastal wamwangalie sana Sure Boy. Na wakiweza kumzuia Sure Boy, ina maana midfield ya Yanga itashindwa kucheza. Kwa hiyo leo unakuta midfield ya Yanga inachezeshwa sana na Abubakar Sam Sure Boy. Coastal Union bado wana nafasi, kama watarudi wana nafasi ya kukomboa goli. Wanakujaje kukomboa goli? Kwanza kabisa wapunguze tempa, warudi kuwa tuko nyuma kwa goli moja, tunakwenda kucheza sasa kwa utulivu, umakini ili tuweze kupata matokeo. Na hiyo inawezekana kwa sababu wanafika, lakini wakifika wanashindwa kutumia nafasi. Lakini yote kwa yote niseme experience huwa ina laki. Kwa sababu unaona goli alifunga Mayele ni goli ambaye ametumia uzoefu wake, ameturning, amemwangalia kipa, amepasia wavuni. Sasa Coast umefika mara tatu zaidi ya Yanga, lakini umeshindwa kutumia nafasi. Kwa hiyo mimi nasema tu kuwa bado mechi ni ngumu, bado mechi 50-50, lakini tu kama Coast wataendelea kufanya makosa kama wafanya makosa kipindi cha kwanza kwenye marking, wataadhibiwa. Kwa hiyo ili wasiweze kuadhibiwa, wanataka wacheze kulingana na maelekezo ya mwalimu. Sehemu ya zone marking wafanye zone marking, sehemu ya marking wafanye marking, na sehemu ya tight marking wafanye tight marking. Kwa sababu unafanya tight marking na maana humruhusu adui wako kufanya kile kitu ambacho kufanya. Yanga Afrika unaona kabisa bado ile consistency yao siku hadi siku inazidi kuwa juu. Nikwambie tu kwa alama tukubali, ukweli utabaki ukweli kuwa mwaka huu Yanga ni halwa. Ni halwa kwa sababu wanacheza hizi timu, wanacheza kitimu, wanacheza kwa pamoja, wanacheza total football, wanacheza ground football, wanacheza direct football, sehemu ya kupiga counter attack wanapiga counter attack, sehemu ya ku receive kuanza kucheza pasi fupi fupi wanafanya hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa mwaka huu kama tukubali kuwa Yanga ni moto kote mbali. Jesse John.